Uitike. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mzao mteule, unapaswa usikie sauti ya Mungu kwamba ni Bwana ananiita, wala sio mwanadamu. Aweza kufungua ni Mungu. Unasema kwamba sauti yangu ni nzuri sana kwenye kwaya, hata nisipoenda kwa ibada, hakika ibada inakuwa imesha fanya nini? Nikaitizukila. Aha. Wewe mukulonda chiwile pa nomba kumayiru chitawila Kristo awiru mu.
Amen. Amen.
Nandi chitawizile nandi ungimba wati watachula ukukola mana chula kwetizwi isuma nomba ngi Kristo kumwimbila Kristo chili si cha mpongo. Kwaya hizi zime kuimba, mnaimba kama malaika, maisha yenu hayako sawa na lile neno, yametuchosha. Kwaya wanafanya, lakini umwamwa kwenye kwaya wanachukua vitenge, wanajifunika, wanabinyana matiti, ni pepo ndani ya wanadamu. Lakini Kristo amekuja ili kwamba kufungue wewe. Sijali mhubiri yoyote aje hapa. Haleluya! Mhubiri yoyote aje hapa. Sijali. Inabidi kwanza utubu.
Amen.
Kama kuna watu ambao kanisani kwako wanafanya haya, wewe usione haya, wakemee. Kama inawezekana watoke, wanachafua kanisa. Haleluya! Utampelekea Bwana watu ambao wamepotea, watu ambao ni wachafu. Bwana ni mtakatifu.
Amen.
Inabidi na wale wanaomwabudu wawe watakatifu pia.
Amina, amina.
Hatuna utakatifu wetu, utakatifu ni wa Bwana.
Amen.
Na Mungu anatuletea, anauweka ndani yetu. Tunapomkubali inabidi anaweka utakatifu, maana tumekubali kutubu dhambi yetu, kuweza kuacha yote. Usiseme mimi ni kijana, awe huyu awe kijana. Biblia inasema kwamba wewe kijana una nguvu.
Amen.
Mimi kipindi wakati ni kijana, kuna mtu ambaye anaweza kanitisha.
Yes.
Nilikuwa machachari ovyo.
Amen.
Lakini sasa ili ikangili mwamazi. Siwezi nikakimbia. Nilikuwa nakimbia kuanzia Katete mpaka ninaenda Chombe kuhubiri, lakini sasa hivi siwezi nikafika kule.
Amen.
Wewe ukichezea ujana una mwisho wake. Uone sasa hivi hata nikila sijui vyakula vizuri, lakini sijai. Hebu angalia kijana pale anakula, anazidi kujaa, hata vitu ambavyo si vitamu, lakini anajaa. Mimi naonyesha kwamba si muda mrefu, si muda mrefu naenda kulala kaburini kama Yesu hajaja.
Kweli kabisa.
Sasa faida iko wapi? Ujana una mwisho wake. Haleluya! Usichezee ujana, chezea maisha yako, yaweke kwa Kristo Yesu aliye hai. Amina na amina. Sijui saa hii nikiacha kuhubiri hapa, kama mwanakitwe yoyote atafungwa na hila zozote. Kama umekubali kufungwa, fungwa, lakini kama umekubali kuwekwa huru, utawekwa huru leo. Na ninatangaza, sina mchezo, wala nguvu ya adui haiwezi kasimama, wala pepo haiwezi kasimama. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina, sina mchezo. Nimesimama hapa kwa mamlaka. Nguvu za shetani mbona zina kwa Yesu Kristo. Amefungua, amefungua wengi, ameweka huru, wamekuwa ni watakatifu. Haleluya! Mungu akusaidie, Mungu akuweke huru. Hupasi kuwa mtumwa wa shetani, hupasi kuwa mtumwa wa mwanadamu. Wewe umeumbwa na Mungu, ukawekwa duniani na Mungu. Kwani usimtumikie Mungu? Kwani wa mtumwa wa mwanadamu au wa shetani? Kuwa Mungu.
Amen.
Kupiga teke Mungu, kupiga teke una hasara gani?
Amina.
Wewe unataka teke la mwanadamu ndio uogope, lakini teke la Mungu siliogope. Mwanadamu, mbona umepumbazika? Mwanadamu, mbona umeacha? Rudi kwenye kweli ya Mungu upate kuona. Haya ni maneno ya Mungu. Alisema kwamba haitakuwa asubuhi wala haitakuwa mchana, lakini majira ya jioni kutakuwa kwa nuru.
Amen.
Sijali shetani amekufunga namna gani. Ni saa yako ya kufunguliwa, ni saa yako ya kuwekwa huru. Chochote, nimesimama hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wengine naweza nikanena neno lolote likaumbika kwako, nikasema pata uzima na ukawa na uzima.
Amen.
Maana ni neno la Mungu.
Amen.
Kataa neno ufe.
Kubali neno uishi.
Amen.
Umeteswa vya kutosha.
Amen.
Shetani amekuhangaisha, lakini ni saa yako ya kufunguliwa. Nimeleta maandiko haya, sichezi, ninamaanisha hatuji kucheza hapa, hatuji kufanya namna yote ile, tumekuja kutangaza neno la Mungu.
Amen.
Ili upate kuelewa sehemu yako. Mungu anakupenda.
Amen.
Yesu Kristo ale msalabani.
Amen.
Sio mwanadamu aliyekufia msalabani, ila ni Bwana. Kama alikufia Bwana, nenda kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa na yule ambaye anasema njoo kwetu, na tumweke wapi? Tutalisikiliza huko. Kuna sauti za adui, kuna sauti ya Bwana.
Amen.
Sauti ya Bwana inasema njoo kwangu, usumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Lakini sauti ya adui inaweza ikasema njoo kwetu, kwani kwenu kuna uzima. Aliye na uzima ni Mungu.
Amen.
Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Mungu wetu natusaidie.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini muda si upo.
Amen. Muda upo sana.
Muda upo eti?
Tunasikia neno la Mungu hapo. Achana na kwaya, kwaya za nini hapa? Kwaya zikaimbe nyumbani usiku, sio hapa.
Basi kwa sababu muda upo, tutaenda kwenye somo letu sasa.
Ehe. Somo letu linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza na Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Luka kufikia 19. Tutaendelea. Samueli, Isaya, tuanze na Isaya. Isaya.